Habari, imeonekana kipande cha video kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha kijana mmoja akiwa amefungwa pingu na huku anapigwa na askari, kitendo ambacho ni kinyume na sheria. Ndugu wanahabari, kitendo hicho si tu kwamba ni kinyume cha sheria, bali pia ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi. Tukio hilo limeshachukuliwa hatua kuanzia jana na kamanda wa polisi Kinondoni, na askari aliyehusika yupo mahabusu na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake. Ndugu wanahabari, kijana yanayoonekana katika kipande hicho cha video akipigwa alituhumiwa kwa kosa la kuiba simu aina ya Samsung Galaxy Note 10 ambayo alikiri kwamba kweli ameiba na akaenda akaonyesha alikoiuza na yule aliyeuziwa naye akakamatwa. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi chini ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura itaendelea kusimamia nidhamu, haki, weledi na uadilifu kwa kuwachukulia hatua za kinidhamu na za kisheria askari yeyote yule ambaye atakiuka sheria na maadili ya jeshi la polisi kama inavyofanyika hivi sasa kwa askari ambaye anaonekana katika kipande hicho cha video akimpiga huyu mwananchi wakati pia akiwa amefungwa pingu. Asanteni kwa kunisikiliza. Jeshi la Polisi limejiandaa vyema na linaendelea kujiandaa ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unakuwepo siku ya sensa ya watu na makazi, yaani tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Lengo likiwa ni kuhakikisha Watanzania wote wanashiriki zoezi hilo muhimu kwa taifa letu bila hofu yoyote ya kiusalama. Ndugu wanahabari, siku ya sensa imewadia. Ni kesho tarehe 23 mwezi huu wa 8 2022. Yamebakia masaa machache. Jeshi la Polisi lingependa kuwajulisha Watanzania kuwa hali ya usalama ni shwari na itaendelea kuimarishwa ipasavyo, kwani mikoa yote askari wameandaliwa vizuri kuhakikisha amani na utulivu vinatawala ili kuhakikisha sensa inafanyika kama ilivyopangwa bila kikwazo chochote kutoka kwa mtu yoyote au kikundi chochote. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi, kwa Watanzania, kama wataona au kusikia viashiria vyovyote vyenye lengo la kukwamisha au kuleta dosari yeyote kwenye zoezi la sensa sehemu yoyote ile, basi asisite kutoa taarifa kwa polisi au kiongozi yoyote wa serikali ili hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama nilivyosema, hali ya usalama ni shwari, na kama mnavyojua tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hatuna taarifa yoyote au viashiria vyovyote vyenye tishio la kuleta dosari yoyote ya kiusalama kwa zoezi la sensa. Kwa hiyo kama nilivyosema, vyenye tishio la kuleta dosari yoyote ya kiusalama kwa zoezi la sensa. Kwa hiyo kama nilivyosema, Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyoelekezwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa mikoa na wilaya kwenye hili zoezi muhimu la taifa letu, ili serikali iweze kupanga mipango ya ulinzi na usalama iliyo bora zaidi kwa ajili ya usalama wa maisha yao na mali zao.
Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, hususan katika chuo chetu cha shule ya polisi Moshi, ambapo askari wetu wapya wanaenda kuhitimu mafunzo yao ambayo wamepata takribani miezi 9 katika chuo chetu hicho ambacho nimekitaja. Na kufunga mafunzo yao kunatarajiwa kufanyika tarehe 24 na 25. Tarehe 24 kwa maana ya kwamba kule West Kilimanjaro yatafungwa yale mafunzo ya mbinu za midani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Injinia Masauni. Lakini tarehe 25 hiyo ndiyo basi pale chuoni tunaweza tukasema main campus ndipo mafunzo yatafungwa rasmi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Camillus Wambura kuwakaribisha wananchi wa Tanzania kuja kushuhudia tukio hilo muhimu na la kipekee, kwa sababu ni muda mrefu sana tulikuwa tujaajiri askari wapya. Basi serikali yetu ilitupa nafasi za askari takriban 4,100 na basi waje kushuhudia tunapofunga mafunzo hayo na waone vijana wao ambao wanakuja kuwalinda maisha yao na mali zao, waone jinsi walivyopewa mafunzo na walivyo mahiri katika kutekeleza jukumu lao la kulinda maisha ya watu na mali zao.
Habari zenu? Marahaba, hongereni. Haya, nilikuwa nimemaliza zoezi la kuhesabiwa. Nataka tu niwatoe hofu wananchi kwamba ni kweli maswali ni mengi kidogo, lakini hakuna swali gumu. Maswali yote yanajibika. Kama ni mkuu wa kaya unaijua nyumba yako vizuri, maswali yote yanajibika. Ombi langu kwa wananchi ni kuweka taarifa zao mapema. Kama watu wetu wa takwimu, mtu wa takwimu, makamisa na timu zao walitoa maswali mapema. Kwa hiyo ni vyema kwa wale ambao hawajapata maswali wayatafute maswali, waanze kuyatafutia majibu mapema, ili karani wa sensa akifika wanakwenda tu na majibu badala ya kuhangaika sasa kwenda kutafuta. Kwa mfano, karani wa sensa atauliza kama una bima ya afya, unatumia bima gani, lakini kadi yako ya NIDA ni namba ngapi? Kwa wale walioko Zanzibar, kitambulisho chako cha Mzanzibari ni namba ngapi? Hizo taarifa ukikaa nazo mkononi wanakwenda haraka haraka. Sakaya zetu tunazijua si chini ya watu watano. Hiyo ndio wastani wa kaya zetu, watu watano. Sasa kupata taarifa za watu watano wakubwa zote kwa ukamilifu, kama hamkuwa tayari, inaweza ikachukua muda mkubwa. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wakae na taarifa zao tayari ili makarani waweze kufanya kazi yao haraka haraka. Baada ya kusema hayo, nitakie nchi yetu zoezi jema, niwatakie makarani wafanye kazi zao kwa ufanisi na wananchi wajitokeze kutoa majawabu yale ambayo yanatakiwa. Asanteni sana. Asante sana. Lakini shukuru kazi mlioifanya.
Jamani, asalamu alaikum. Habari ya kazi? Sisi kazi yetu ni kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari Kwa sababu hata kama tungekuwa na filosofa nzuri kabisa, bila nyinyi kupeleka kwa wananchi ingekuwa kazi ngumu kabisa. Ushiriki wenu mpaka hapa kwa kweli sisi tunaupa heshima kubwa sana. Tulipata marahisi wa kuwasiliana na wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo sisi tunaomba tena huu uzalendo mlioufanya uendelee katika maeneo mengine yote, kwa sababu hii Tanzania inajengwa na sisi wenyewe, na kila kikundi kina wajibu wa kujenga. Ni kama unabeba tofali, mwingine anabeba zege, mwingine anabeba nini, mwisho wake inapatikana nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru.